Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amewataka viongozi kuiga tabia ya Mwalimu Nyerere ya kutojikweza na kuwaheshimu watu wote bila kujali matabaka yao, tabia iliyowafanya watu kukaa naye bila ya hofu. Dr. Kikwete amesema hayo kuelekea maadhimisho ya miaka 20 bila Nyerere, huku akisisitiza kuwa kiongozi hakumaanishi una haki zaidi ya raia wengine na kwamba kwa hili viongozi wote wanapaswa kulitafakari. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefungua kongamano la kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo ameweka bayana masuala sita ambayo amewataka Watanzania waendelee kuyaenzi kama tunu ya taifa, ambapo bila kujali itikadi za vyama wala makabila.
Aliweka thamani ile ya mtu pamoja na ukubwa wote aliyokuwa nao kama rais, lakini Mwalimu alikuwa humble man, alikuwa mtu wa kawaida kabisa mbele ya watu wengine, kwa alivyokuwa anavaa na alivyokuwa anahusiana na watu. Mwalimu ukikaa naye hupate ile hofu, yani huipati ile hofu ya kwamba umekaa na rais, mtu ambaye anaweza kusema weka huyu ndani, ukenda ndani. Ni jambo kubwa kwa viongozi kutambua kwamba kujishusha hakukufanyi usiwe kiongozi. Kujimwamba fai mwamba fai hivi wala hakukufanyi wewe kiongozi zaidi.
Pia Dr. Kikwete akamzungumzia Mwalimu juu ya msimamo wake na ujasiri wake wa kuwa tayari kwa mabadiliko, akitoa mfano wa kuunga mkono hoja ya vyama vingi vya siasa.
Mwaka 92 uamuzi wa busara ukafanyika. Mwalimu alikuwa ameshastaafu, lakini alibaki kuwa bado mwenyekiti wa chama. Kafanya uamuzi wa busara wa kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Iliundwa tume iliongozwa na Judge Francis Nyalali, kwa sababu wakati ule upepo huu wa vyama vingi ulikuwa unavuma. Busara ikaongoza viongozi wetu, wakati rais alikuwa Mzee Mwinyi, kwamba hebu na sisi tujitafakari, tusingoje tukaja tukasombwa na upepo huu. Matokeo ya maoni ya tume ile ni kwamba 80% walikuwa wanataka tubaki kwenye mfumo wa chama kimoja. 20% walitaka tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Mjadala ulikuwa mkali kweli kweli. Wako waliosema maadamu 80 wanasema tubaki kwenye mfumo wa vyama wa chama kimoja, tubaki na wengi, wengi wape. Lakini mjadala ule hatimaye ukawa tuwasikilize wachache.
Joseph Butiku ni mmoja kati ya viongozi wastaafu wa zamani waliofanya kazi kwa karibu na baba wa taifa. Katika kongamano hilo aliwasilisha mada ya siasa safi na uongozi bora katika ujenzi wa taifa.
Kupenda watu kwa imani, si kuwapenda juu juu, kupenda watu kwa imani. Na ukisha wapenda basi utake wote wote kabisa wapate haki zao. Huo ndio ulikuwa msingi wake basi wa siasa aliyopendekeza na wenzake.
Ya ujamaa.
Urithi wa Mwalimu Nyerere katika uongozi, maadili na amani katika ujenzi wa taifa ndio mada kuu ya kongamano hili ya kumbukizi ya miaka 20 ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo viongozi mbalimbali ambao waliwahi kufanya kazi na Mwalimu kwa karibu, wao ndio wamekuwa watu wa mada wakuu, wakitaka vijana kuona ni kwa namna gani viongozi wa zamani waliweza kuweka misingi bora katika masuala ya kiuongozi, lakini amani katika taifa. Na chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere si kongamano lake la kwanza, imekuwa ikifanya makongamano haya mbalimbali ikiwa kumuenzi Abedi Amani Karume, lakini pia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.